Unanyanyuka, watu wote wanakuangalia jinsi unavyorudi kule. Mimi ikinitokea kama hiyo, ninavyoenda kwenye viti vya nyuma ndio milele. Sirudi. Nisikie uliyeko hapo. Na huu umekuwa ndio msimamo wangu siku zote. Kuna watu wanaogopa kuja kanisani kwa sababu ya dhambi zao. Tumeelewana vizuri eh? Nataka niwaambie leo, acha hiyo tabia. Hii harusi wameitwa wote, wema na nini na waovu. Na mfumo wa Mungu wa kuokoa huwezi kuelewa. Hii naisimulia kwa sababu muhusika alishafariki, anaitwa Mchungaji Kisaka. Alienda kuhubiri injili mahali, fanya mkutano, fanya mkutano, watu wanakuja, wanakuja. Baadaye akakuta kiringe cha wavuta bangi wako nyuma tu ya mkutano hapo. Pastor akawaendea, jamani njoni. Akamwambia, mzee, sisi hatuji kwa sababu ya hii kitu. Akamwambia njoni hivyo hivyo. Akasema hii kitu mzee, tukienda nayo pale tunaweza kuona vingine. Pastor akamwambia kesho nitakuja nivute na nyinyi. Mchungaji unasema, asema nakuja, ila tu niruhusu mimi niwafundishe staili yangu ya kuvuta. Na mchungaji kwa sababu alijua kwamba angeenda na mtu mwingine angemuelewa vibaya. Au wachungaji wa injilisti wana visa ambavyo wakivisimulia hapa mtawafuta ushirika. Akaenda mchungaji akakutana na jamaa, bangi yao imewekwa hapo vizuri, vijana. Akasema, mchungaji na unavuta? Akasema leo nimekuja tuvute wote. Ila sasa naomba hiyo bangi yote mnipe hapa niwaonyeshe tunavyoitengeneza. Pastor akachukua na maji, akachukua na kakikombe, akaweka ile bangi yote pale, akaisokota vizuri, changanya na yale maji vizuri, akaambia mkitaka iende vizuri kichwani mnakunywa. Acheni staili za kuvuta, ni za kizamani. Ndio maana inawachanganya akili. Sema sawa mzee. Haya, anza. Yule alisema ukinywa unampa mwenzako, ukinywa wewe mpe mwenzako. Wakanywa, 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 wakamaliza. Sijui pastor aliomba ombi gani huko alipokuwa, lakini kila aliyekunywa kile kikombe cha ile maji iliyochanganywa na bangi alilala usingizi. Kila anayemaliza anapitiliza, huyo anayemaliza anapitiliza, huyo anayemaliza anapitiliza. Marehemu mchungaji Kisaka hata anasimulia kisa hiki, anasema hata na yeye aliogopa kwamba sasa ndio wanaondoka au imekuwaje. Lakini wakati wote wamelala pale chini, aliendelea kuomba kimoyo moyo. Akasema Mungu watoe katika bangi. Baada ya ombi lake, baada ya muda kidogo, wakaanza kuamka mmoja baada ya mwingine. Na kila anayeamka anamuuliza, uko tayari kwenda kwenye mkutano jioni? Akasema ndio. Wewe uko tayari? Anasema ndio. Na mwingine uko tayari? Wote wasema tuko tayari. Akamwambia tukutane jioni. Wamekutana jioni, pastor anaitisha wito, wanajitoa. Nini kiliongoza ajitoe? Usiniulize, mimi simo. Ila ninachojua ni kwamba ile ilikuwa ndio bangi yao ya mwisho. Hawakuvuta. Sasa unasema mchungaji, kuna uwezekano mtu akaitwa alafu baadaye akapotea. Ndio. Walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wangapi? Anasema wakati wanaitwa wanaingia kwenye hii sherehe, wanaingia mmoja baada ya mwingine, sherehe ya mtoto huu wa kifalme. Kila anayeitwa anasema walikuwa wanapewa vazi la harusi. Anambia hapo hamuingii kienyeji, kuna vazi la harusi. Alipoingia mwenye harusi, yeye hakuanza kuuliza waovu ni wangapi? Hapana. Waliotenda mema ni wangapi? Hapana. Alichouliza ni hiki, mwenye vazi yuko wapi? Wote. Lakini anasema mbona kuna mmoja hana nini? Hana vazi. Ndugu zangu mlioko hapa, kwenye kitabu cha Ufunuo kimeeleza habari ya harusi ya Yesu. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 19 fungu la 9. Nami nitakwambia namna ya kuingia kwenye hii harusi na uvaeje ili usije ukatolewa nje. Ufunuo sura ya ngapi nimesema? 19 fungu la ngapi? Fungu la 9 mchungaji Chiragi alitusomea kwenye fungu kuu kama sijakosea. Anasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Jamani, mwanakondoo ni nani? Yesu. Kumbe Yesu ana harusi yake.
Anasema wamebarikiwa waliopata mwaliko wa kusherekea kuingia kwenye harusi ya Yesu. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Haleluya. Ni kweli Yesu ana harusi yake. Anasema kama ilitokea wewe unanitazama hapa, umesikia mwaliko wa hii harusi, umebarikiwa. Lakini kuna hatua ya pili, Ufunuo sura 21. Ufunuo sura 21 fungu la pili anasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Lakini sikia hii, najua watafsiri wa unabii mara nyingi wakisikia habari ya mke wa Yesu wa bwana harusi wanasema ni kanisa lake. Hapa naongelea kitu kingine tofauti kabisa. Hapa tuongelee kanisa, hapa tunaongelea mke wa Yesu Kristo ambaye ni tofauti na kanisa. Nenda Ufunuo sura ya 22, 21, samahani, 21. 21 Ufunuo fungu la 9 anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwana-kondoo. Aha. Fungu la 10, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi, kama bilauri. Sikia hii ninapokwenda kumalizia. Mwana-kondoo ni nani? Bibi harusi ni nani? Bibi harusi ni nani? Simuona mkanganyo eh? Nawauliza kwa mujibu wa Ufunuo tulivyosoma hapo, bibi harusi ni nani? Kristo wa neema yote. Shida ni hii, akili yako ina sehemu tunaita conscious na subconscious. Subconscious inarekodi matukio yote uliyowahi kuyafahamu, na kila unachokiona kipya unakitafsiri kwa mujibu wa kile ambacho kilirekodiwa kwenye subconscious. Ndio maana ulipoona ndege anaitwa taki mkamuita bata mzinga, maana ulipomuona jinsi ilivyo likubwa na ile linaandikwa sema huyu ni bata. Lakini na ndio sababu ukisikia tu bibi harusi wa mwana kondoo tunawaza kanisa, maana tulitafsiriwa katika unabii wa mwanamke kahaba na mwanamke safi ya kwamba mwanamke ni nini? Hapa ni kitu kingine, siongelei kile. Hapa anasema kwenye Ufunuo anasema akaniambia njoo nikuonyeshe yule bibi harusi, yule mke wa nani? Mwana kondoo. Anasema nami akanichukua katika roho, nikaona Yerusalemu mpya, mji umepambwa. Pale mwanzo anasema Yerusalemu mpya imepambwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya nani? Ya mumewe. Kwa hiyo hapa anapotaja habari ya bibi harusi ni mji mtakatifu. Anasema unashuka. Maana yake ni nini? Mji mtakatifu utashuka, unashuka, unakutanishwa na bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, mmiliki wa Yerusalemu kuanzia wakati huo ni Yesu Kristo. Na anasema ni heri yule ambaye amealikwa kwenye harusi hii. Sasa hivi tunaanza kualikwa, tunaitwa watu wa kila kabila, lugha na jamaa, watu wa dini zote, madhehebu yote, wanaitwa, wanaambiwa njoni, maana Vinono vimeandaliwa. Haleluya. Anasema alinichukua katika roho. Anasema hii huwezi kuiona kwa macho ya mwilini. Sasa tunavyoongea, tunaitwa, tunaambiwa ingia, ingia ndani ya sherehe. Kila kitu iko sawa. Ndani ya Kristo Yesu tunasherehekea. Haleluya. Unasema mchungaji, tunasherehekea kitu gani? Tunapata uponyaji wa magonjwa yetu. Haleluya. Tunapata baraka za kiuchumi. Haleluya. Tunapata ulinzi dhidi ya nguvu za giza. Hizi ni sherehe tunaendelea kusherehekea. Anasema njoni, njoni. Watu wanaingia wa kila taifa, lugha na jamaa, wanaingia kwenye sherehe. Lakini ukifika pale unaambiwa sikia, hapa huingii kienyeji. Kuna vazi unatakiwa uvae, unavalishwa. Vazi ni nini? Waimbaji wetu wanaposimama hapa, kama wanatumia majoho, wanapovaa yale majoho yanaficha tofauti zao. Naongea na watu na binadamu. Yanaficha kitu gani? Tofauti zao. Anasema tunapoitwa baada ya Wayahudi kukataa, ndipo watu wa mataifa yote tukaanza kuitwa. Haleluya. Tukaanza kuitwa watu wa mataifa yote, watu wa dini zote, wanaambiwa njoni. Tunapokuja humu ndani katika nyumba ya sherehe, tunatakiwa tofauti zetu tulizotoka nazo kule tuziachie pale, tuvae vazi la tabia ya Kristo Yesu. Sisi wote ambao tuko hapa kwenye hili kanisa hapa tumetokea madhehebu tofauti, kweli si kweli? Kuna wengine mmebatizwa kwenye hili kanisa mlikuwa Roman Catholic, wengine mlikuwa Lutheran, wengine mlikuwa Waislamu. Tumetokea huko. Anasema tunapokuja hapa kwa mujibu wa sherehe ya hapa, msimamo wa sherehe ya hapa ni Biblia na Biblia peke yake. Vazi, tabia, tunaanza kuvaa tabia ya Kikristo. Tunaanza kuvaa vazi la haki ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anapoingia ndani yetu anatubadilisha tabia. Mielekeo ya zamani inabadilika, tunaanza kuwa na mielekeo mipya. Nafikiri wale wa ndugu zangu wa waimbaji wanakumbuka histori ya bwana mmoja ambaye aliingia kwenye kisima cha ubatizo, ana hamu ya kuvuta sigara. Akamwambia mchungaji, nimebanwa. Mchungaji anamuuliza kwa nini? Anasema kiu ya fegi. Ananong'onezana na mchungaji pale ambaye ndio anabatiza. Watu wote wanashangaa imekuwaje mbatizo ametoka kwenye foleni yuko hapa anaongea na pastor. Pastor akamwambia una fegi mahali? Akasema ipo. Na kiberiti? Akasema nacho. Akasema nenda ukavute ya mwisho uje kwenye foleni. Ingekuwa wewe ungesemaje? Wajumbe. Wajumbe wa baraza, mnampitisha mtu kama huyu? Hapiti huyu. Wajumbe wanakukata. Akaenda taratibu, na kuna watu wanamfuatilia kwa macho, wakaelewa alikoenda vizuri, wanachunguza. Jamaa akaenda ameficha fegi yake mahali, akaitoa, akapiga, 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 akamaliza, akairudisha vizuri ile, akaondoka, akarudi kwenda kule kwa mchungaji. Na ubaya wa sigara haina siri. Bado niko kwenye uchunguzi, kwa nini ikikushinda kwingine kote inanukia hapa? Yupo kwenye foleni pale, waliosikia harufu walisikia na wakawahi kabisa. Mchungaji sasa mwacheni hivyo hivyo alivyo. Ile bwana akasogea, akasogea, akafika kwa mchungaji pale. Mchungaji akamuuliza, umepiga? Akasema kabisa. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu fulani bini fulani amekubali kukupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na hii sentensi Bwana na Mwokozi wa Kristo mnaisikia, lakini hamuelewi maana yake. Bwana maana yake ni governor. Governor, kumbukia speed governor.
Haleluya. Ina maana kwamba speed governor imewekwa gari ikimbia spidi 80, ukikimbia zaidi ya hapo inapiga kelele. Ukisikia kwa vile umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake gavana yako atakuwa Yesu Kristo. Ukikimbia spidi 140, gavana itakwambia rudi 70. Anasema kwa vile amekukubali, tawala maisha yake, tawala kila kitu chake, na kila kitu chake wanakijua wao wawili, mbatizwa na pasta. Yesu katawala, akaomba akamaliza, akamdumbukiza kwenye maji namna ile, anatoka yule bwana, sigara hakugusa tena. Sikia hapa, naongea na mtu ambaye umehubiriwa habari za kuingia katika sherehe hii kwa miaka mingi, lakini bado huko kule nje unasema siwezi kuingia kwa sababu kuna vitu sijaweka sawa. Vazi la harusi hutalipata kule, njoo upewe hapa. Hapa ndipo kuna vazi. Ukiingia, huyu ambaye ni mhudumu anakutazama anasema hizi nguo ulizovaa hazifai. Sasa tunasema kuna joho ile hapo. Nisikilizeni, hakuna mwanadamu anayeweza kutenda matendo mema kwa nguvu zake mwenyewe. Hicho kitu hakiwezekani. Vingine vyote utafanya usanii, na usanii ni wa muda. Kuna tofauti kati ya character, behavior na habit. Character ni kile ambacho umeumbwa nacho, ni maumbile, kiko hapo hapo. Behavior ni ile ambayo unabadilika kutokana na mazingira. Hata hapo ulipokaa watu wote wanakuona mtakatifu kweli kweli, ila baada ya tukio unaelewa wewe mwenyewe. Hiyo ni behavior. Habit ni kile ambacho unakirudia mara kwa mara. Yesu hakuja kufa kwa ajili ya behavior na habit. Hivi ni vitu tunaweza kuvidhibiti wenyewe tu. Watoto wetu tunawaambia wewe acha kelele, hiyo ametulia maana unamtishia. Lakini kile cha ndani anayeweza kukibadili ni Yesu Kristo anayekupatia vazi la harusi. Unasema lakini sasa mchungaji nitafanyaje? Hivyo hivyo ulivyo, njoo kwenye ukumbi wa sherehe ambao ni kanisa la Mungu aliye hai. Wewe ingia tu hivyo hivyo. Anakuambia atakagua, lakini kama uko humu ndani na unakataa vazi la harusi, akija kukagua atakutoa nje. Unasema mchungaji, ninakataaje na nimeshaingia ndani? Baada ya kuingia ndani ya kanisa la Mungu, Roho Mtakatifu atafanya kazi ya kuingia ndani yako. Kila ukizidisha hatua, anakwambia hapo sio kwenyewe, rudi, rudi. Haleluya, haleluya. Ndio sababu ili kidogo tunatofautiana. Mtu akija kanisani na amelewa yuko chakari, ni rahisi kusema tumtoe nje, si ndio hivyo eh? Lakini huwezi kujua kuna wengine vichwa vyao ni bendi 12. Yaani amelewa lakini bado ana akili timamu. Huwezi kujua kuna neno gani litamgusa saa ile pamoja na pombe zake. Yesu anahitaji akupe vazi, na hili hulipati ukiwa nje. Usitafute kujitengeneza mwenyewe ukafaa ndipo uingie. Acha akutengeneze yeye, acha akushughulikie yeye. Vazi. Wapendwa, napokwenda kumalizia, Yesu Kristo alikufa msalabani, akachukua nafasi yangu mimi na wewe. Yule aliyekufa mtini siku ile ilikuwa ni wewe ukiwa ndani yake. Yule aliyelia pale Getsemani mpaka jasho lake likageuka likawa matone ya damu ni kwa sababu ya dhambi zako wewe. Alizibeba hata kabla hujazaliwa. Alijua ungezitenda. Tunaelewana hapo vizuri eh? Kabla hujatenda yeye alifanya nini? Alijua, akazichukua, akazibeba zote. Mzigo ulikuwa ni mzito kiasi kwamba dhambi zote za dunia ziko mabegani mwake. Akabeba katika Uzito wote. Usishangae siku ile akisema, Baba, kama inawezekana kikombe hiki kifanye nini? Kwa nini? Kwa sababu ameona ni kizito. Anasema dhambi za yule mtu wa Dodoma, dhambi za yule mtu wa Qatar, dhambi za huyu mtu wa Saudi Arabia, dhambi za huyu mtu wa Marekani, dhambi za huyu mtu wa Kenya na watoto wao wote nimezibeba. Baba, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke. Akamsikia baba akiwa amenyamaza kimya, haongei chochote. Ni kana kwamba baba anasema usipobeba wewe, wakibeba wao zitawaua. Ndipo Yesu akakuona wewe ukiwa unaingia motoni unateketea. Ndipo Yesu akakuona wewe ukiathiriwa na dhambi. Alipokuona wewe akakuhurumia. Alipokuhurumia akasema, si kama ninavyotaka mimi, mapenzi yako yatimie. Alipokubali hilo, ule mzigo ukatolewa kwako ukaletwa kwake. Alikata roho msalabani, si kwa kupigwa, ni kwa uzito wa dhambi. Kwa nini unabaki nje ya nyumba ya harusi? Ninakualika leo, kama unasema Yesu, ninakubali unipe vazi lako, utakachoniambia nitafanya, maili utakachosema nitembee nitatembea, utakachoniambia nitatii, si kwa uwezo wangu ila kwa nguvu yako. Ikiwa hili ni ombi lako, nyosha mkono wako mahali ulipo. Ikiwa unasema nahitaji vazi la harusi, nahitaji vazi la harusi, kwa nini usisimame sasa? Kwa nini usisimame sasa? Kwa nini usisimame sasa? Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo, hivi nilivyo, si langu kujiosha roho yangu. Nisamehe, nisamehe dhambi zangu Bwana, naja. Naomba unisikilize kidogo wakati ndugu zangu waliokuja hapa mbele watakapoendelea na wimbo huo, wakiendelea na wimbo huo na piano ikiendelea kupiga, mnaweza mkaendelea fungu lolote mtakaloamua ninyi mlioko hapa mbele. Wakati huo wanapoendelea kuimba, inawezekana kabisa upo katika mkutano huu na ndani ya moyo wako una pambano kubwa. Unasema, mchungaji, hili ni zito kwangu, nimejaribu kwa namna fulani, nimeshindwa, ila nahitaji vazi la harusi. Mimi sijui ni changamoto gani unayoipitia. Unajisikia kama vile unaona uoga kujitoa kwa Yesu, lakini hivi ninavyoongea sasa, Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Hatumuoni kwa macho ya kibinadamu, lakini yuko hapa. Muone akiwa amesimama hapa na amenyoosha mikono yake iliyotobolewa misumari. Ona katika ubavu wake akiwa ametobolewa, lakini ione ile mikono yake iliyotobolewa ikikuita ikisema, Njoo nikusaidie hicho ambacho kimekushinda. Ikiwa una mzigo mzito ambao unatamani kumkabidhi Yesu sasa, tembea uje hapa mbele wakati tunapoendelea kuimba wimbo huu. Siwezi kujiokoa. Tembea tuje hapa mbele. Unasema hili nataka kumkabidhi Yesu. Tembea. Utanikata Bwana Yesu sasa na endelea na wimbo. Inawezekana hata unahitaji ubatizo, ni muda wako wa kutembea na kuja hapa mbele. Inawezekana ulirudi nyuma, lakini unasema ubatizo ukitokea wakati wowote niko tayari kubatizwa. Na wewe tembea uje huku mbele, tembea ujiunge na wenzako. Unasema mchungaji, ubatizo ukitokea niko tayari. Na wewe pia tembea, jiunge na hii timu ya watu ambao wana mambo yao wanahitaji kumpelekea Yesu. Sasi asante sana rafiki, tembea. Unaweza ukamsindikiza rafiki yako, tembea. Na piano iendelee peke yake. Wakati piano inaendelea kupiga, piano iendelee, watu wakitembea kuja huku mbele, kila ambaye anasema hata kama ni ubatizo niko tayari, unaweza ukatembea sasa tunapokwenda kuomba muda si mrefu sasa. Sitachukua muda mrefu. Tembea, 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 tembea. Hiki. Kama kuna mtu mwingine tembea. Fumba macho yako sasa. Mashemasi mlioko hapa naomba mnitazame. Mashemasi mlioko hapa naomba mniangalie. Mashemasi mlioko hapa wa kike, saidia mtu wako. Naja. Fumba macho tunapokwenda kuomba sasa. Fumba macho yako. Fumba macho. Baba uliye Mungu mtakatifu, tazama tumesimama, kila mmoja wetu anahitaji vazi la harusi. Tunajisikia wapweke katika mioyo yetu, tunajisikia kupungukiwa. Lakini hii sherehe ambayo Yerusalemu mpya inashuka hatutaki kuikosa. Asante maana umetualika, ndio maana tuko hapa. Asante maana umetualika, ndio maana tumesikia hubiri hili. Ingekuwa hatujaalikwa tusingesikia hubiri hili Yesu. Asante maana yule anayesikiliza kwa njia ya television naye umemwalika. Asante maana aliyeko hapa umemwalika. Tunaomba vazi lako. Naomba kila mmoja ukamvalishe haki ya Kristo Yesu. Naomba kila mmoja anayeungama dhambi zake sasa ukamsamehe na kuzifuta kabisa, ili akaanze ukurasa mpya. Saa ya ukaguzi ikifika, usije ukamkuta mmoja wetu hana vazi la harusi. Vazi la harusi ni haki ya Kristo Yesu. Vazi la harusi ni matendo mema ya Yesu, sio yetu, maana yetu ni machafu, na yetu tunakukabidhi wewe, tupatie yako, ili mtu anapotuangalia atuone tukiwa tumebadilishwa, sio kwa jitihada zetu, ila kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tazama dada huyu, tazama kijana huyu, tazama mzee huyu ambaye amekuja kwako. Naomba ukapate kumvisha vazi lako. Baba, wako watu ambao hata ubatizo ukitokea wako tayari kubatizwa.
Naomba ukawaguse sasa. Wakati watu wote wamefumba macho yao, ikiwa upo katikati yetu na unasema, mchungaji, ubatizo ukitangazwa siku yoyote niko tayari, nyosha mkono wako wa kulia, nina ombi rasmi kwa ajili yako ambao unasema ikitokea ubatizo wakati wowote niko tayari. Nyosha mkono wako wa kulia wakati watu wote wamefumba macho, nina ombi rasmi kwa ajili yako. Nyosha mkono wako unasema ubatizo ukitokea niko tayari. Asante sana. Nyosha mkono wako. Asante sana dada. Asante sana kijana. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Asante sana. Baba, tazama mikono hiyo. Kabla hawajabatizwa kwa maji, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Mikono hii walioinyoosha hivi ikutane na mkono wako usioonekana. Wako watu wengi hapa wanahitaji kukata shauri, waunganishe na hawa pia. Asante, maana umesikia. Shusha mkono wako Baba, na wale wote ambao wanahitaji kupiga hatua ya ziada ya kujifunza zaidi mafundisho ya kanisa lako, wapatie mwanya huo wa kujifunza. Ninakutukuza maana umesikia. Wagonjwa walioko hapa wapokee uponyaji, waliofungwa na vifungo wakafunguliwa kuanzia sasa, biashara zilizofungwa zikafunguliwa kuanzia sasa, wanaotafuta ajira wabariki wakazione, wanaotafuta kujiajiri wafungue macho wakazione fursa. Neema yako yatosha. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.